Ninaomba tusimame. Baba Mungu mtakatifu mno, ketie mahali pa juu, mahali patakatifu, ninakubariki kwa wema wako na uaminifu wako. Unatufundisha tupate faida asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tunakuita katikati yetu. Mungu mwema, ukawe mwalimu, katufundishe neno lako likafanyike uzima kwa kila mmoja anayekwenda kulisikia, likamwinua aliyechoka, likamtie nguvu aliyepungukiwa na nguvu. Baba, upo kutuhudumia asubuhi ya leo. Neno hili Bwana likafanyike baraka kwa kila mmoja anayekwenda kulisikia. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anakwenda kusimama katika kipindi hiki. Baba, ukampake mafuta, Mungu kamtumie kama chombo kusema nasi, nasi tunaifungua mioyo yetu ikaweze kupokea kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Debora Zephania, nimeokoka nampenda Yesu. Leo tutaenda kujifunza somo umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kama unaandika andika umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Tutaangalia Roho Mtakatifu ni nani? Namba 1, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Tusome katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni mmoja. Kwa hiyo tunaona hapa Roho Mtakatifu amtambulisha kama nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Pia namba 2, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Tusome Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Andikwa, Mungu ni roho, na waabuduo yeye imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hapa tunaona Biblia imemtambulisha Roho Mtakatifu kuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuone kitabu cha Utangulizi, Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza hadi wa 3. Leta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yatoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uwezo wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viwako vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Kwa hapa tunaona haya maji katika Agano la Kale yaliyokuwa yanaogelea hapa ni Roho Mtakatifu. Ni kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa kuna wengine, kwa mfano ukiwa na glasi ya maji na maji, kuna maji nusu, maji yanafika hapa, maji yanafika hapa, lakini maji yanafika yanakuwa yanamwagika. Kwa hiyo kuna wengine wamejazwa Roho Mtakatifu hapa, ni kulingana na bidii yao katika kusoma neno la Mungu, katika kuomba, katika kuhudhuria ibada. Kwa hivyo ndio vipimo vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kadri unapokuwa na nguvu ya kusoma neno la Mungu, unakuwa na nguvu ya maombi, unakuwa unahudhuria ibada kwa bidii, ujazo Roho Mtakatifu anazidi kujaa hadi anamwagika, unakuwa mtu usiweza kuvukika. Kwa hiyo ndiye anakuongoza mwenyewe, haujiongozi mwenyewe, anakuongoza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunaona katika mto ukiwa umejaa, yani wenyewe ndio unakupeleka. Haupeleki au wewe uweni mwenyewe, yani ule mto unakuwa mkubwa, maji yanakuzidi, yanakupeleka yanapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ndio tunatakiwa kuwa na huo ujazo wa Roho Mtakatifu. Amen. Tusome Zaburi sura ya 42 mstari wa kwanza. Kama ayala aionevyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Kwa hiyo kanisa tunatakiwa wewe mwenyewe uwe na shauku ya huyu Roho Mtakatifu. Usiwe na ile kwikwi. Ukiwa na kwikwi, Hata usipopata maji inaisha, lakini ukiwa na kiu lazima upate tu maji, kiu itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na kiu na Roho Mtakatifu lazima atakuja, atakujaza. Kwa na sisi tunatakiwa tuwe na kiu, usiwe na kiu, kiu inaisha hapo na hapo, lakini kiu mpaka upate yale maji ndio kiu inaisha. Haleluya. Tusome Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona na kiu na aje kwangu anywe. Kwa palipo na Roho Mtakatifu Yesu yupo. Kwa hapa ni mahali sahihi ambapo utapata nguvu za Roho Mtakatifu. Maana Biblia imesema Yesu aliwaita mwenyewe akisema, mwenye kiu aje naye atamnywesha maji ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo uko mahali sahihi, kama unataka nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usiende sehemu nyingine, ziko mahali hapa. Wewe jitahidi tu kuwa na bidii ya kumtafuta huyu Roho Mtakatifu. Amen. Pia Roho Mtakatifu ni maji yaliyo hai. Ukiendelea hapa inasema mstari wa 38, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai. Kwa Roho Mtakatifu ni uhai. Akiingia ndani yako anauisha nafsi yako, hata kama ulikuwa umekufa kiroho, ulikuwa hujui ibadani, ulikuwa umezembea kwenye kila kitu, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako utakuwa na bidii ya kuja ibadani, bidii ya kusoma neno la Mungu, bidii ya kuhudhuria maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mtakatifu ni wa muhimu, anatia uhai ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Pia tunaona ili Roho Mtakatifu aje ndani yako afanya nini? Ili Roho Mtakatifu aje ndani yako lazima ufanye nini? Kitu cha kwanza, usome neno la Mungu. Usome Wakolosai 3:16.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Tunaona neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Tunatakiwa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Maana ile neno ndio Roho Mtakatifu atasema na sisi kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una neno la Mungu moyoni mwako, Roho Mtakatifu hawezi kusema na wewe. Kama hawezi kusema na wewe na kazi na wewe, ataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuone Zaburi 111, 119 mstari wa 11.
Zaburi 119 mstari wa 100. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amen. Kwa hiyo unapoweka neno la Mungu moyoni, unakuwa mbali na dhambi, maana litakuonya, sehemu nyingine litakuonya, litakufundisha. Ndipo Roho Mtakatifu anakaa, maana Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. Safisha, linakufundisha, unakuwa safi na Roho Mtakatifu anazidi kudumu ndani ya moyo wako. Kitu kingine ni maombi. Kitu kingine ni maombi. Tunaona maana maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, au mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Kadri unapokuwa unaongea na Mungu ndivyo unaongea na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa unaongea kila siku na Mungu na Mungu, Roho Mtakatifu anazidi kuongea na wewe na anazidi kujaa ndani yako. Haleluya. Pia ni kuhudhuria ibada. Kitu kingine ni kuhudhuria ibada. Kusoma katika Waebrania 10:25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama hivyo desturi ya wengine, bali tuzidi kufanya hivyo kadri tunavyokuwa siku ile inakaribia. Kwa hiyo ukizidi kuhudhuria ibada kanisani, umetii agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii agizo la Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maana umemtii. Haleluya. Kwa hiyo tuhudhurie ibadani. Haleluya. Kingine ni kufunga. Kingine ni kufunga. Hapa kwenye kufunga, Yesu atusaidie. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie kufunga jamani. Hata kama huwezi kufunga masaa 12, jizoeze ufunge masaa 6, masaa 9. Sio unaenda tu siku 7 na wakati hata huku chini bado. Kama huwezi kufunga hizo siku, anza masaa 6, masaa 9. Roho Mtakatifu atazidi kuongoza. Haleluya. Kitu kingine ni kukesha. Biblia inasema hivi, kesheni. Yesu hapa alipokuwa ameenda kuomba mlimani, kusoma katika Mathayo, alipokuwa ameenda kuomba mlimani, alikuta wanafunzi wake wamelala, akasema, hamkuweza kukesha hata saa moja? Kwa hiyo tunataka kukesha. Kukesha ni jambo la muhimu. Akasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo tukikesha tutaingia majaribuni na Roho Mtakatifu atazidi kuwa pamoja nasi. Amen. Tuna kanisa zuri, mchungaji kila siku hapa anasema kanisa zuri na vioo na vigae. Tuje tukeshe jamani. Haleluya. Tuje tukeshe. Hapo tunaona watu watoto wanakuja kukesha. Watu wazima, huu ni mkesha wa watoto. Hapana, tuje tukeshe, tuombe.
Kitu kingine, alama tano za Roho Mtakatifu au ishara tano za Roho Mtakatifu. Kama wanaandika andika alama tano za Roho Mtakatifu. Alama tano za Roho Mtakatifu. Namba 1 ni njiwa. Tusome Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Kwa hapa hivi Yesu alipokuja kubatizwa na Yohana Mbatizaji, kitu kilichomshukia ni hua, yaani njiwa. Yule njiwa alikuja ni kama Roho Mtakatifu. Maana Yesu anasema yeye akiondoka ndipo Roho atashuka. Kwa hiyo kipindi kile alama ya njiwa iliwakilisha Roho Mtakatifu. Tuone kwa nini njiwa aliitwa Roho Mtakatifu? Alikuwa Roho Mtakatifu. Tunasema ni ndege, lakini kwa nini Roho Mtakatifu? Ishara ya kwanza kwamba ni Roho Mtakatifu, njiwa alikuwa ni mweupe, yaani hali ya utakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Haleluya. Au kuna njiwa mweusi? Yupo. Lakini aliyemshukia Yesu alikuwa njiwa kwa maana ilikuwa inawakilisha roho hali ya utakatifu. Amen. Ingemshukia njiwa nyeusi hapo sasa ingekuwa. Kwa hiyo ile iliyomshukia ilikuwa njiwa nyeupe, hali ya utakatifu. Namba 2 ni mwaminifu. Tusome Mwanzo 8:7. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa habari ya mguu wake, akamrudia Nuhu safinani. Kwa hapo tunaona huyu njiwa alikuwa mwaminifu. Angekuwa mwingine. Ukisoma hapa juu unaona akatoa kunguru naye akatoka kaenda huko na huko hata maji yakauka juu ya nchi. Kwa hiyo huyu kunguru hakurudi, sio mwaminifu. Lakini huyu njiwa alipoenda alirudi. Kwa hiyo inaonyesha hali ya uaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Haleluya. Some nyingine, upole. Roho Mtakatifu ni mpole. Haleluya. Tunaelekea kumaliza. So, alama ya pili ni upepo. Matendo 2:1. Hapa tunaona katika Matendo 2:1 ulitokea uvumi au wananili wanafunzi wa Yesu walipokuwa wamekaa Yerusalemu, maana Yesu aliwaambia wasitoke Yerusalemu mpaka wasubirie ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Walipokuwa wamekaa Yerusalemu, ukaja uvumi wa upepo wa kisulisuli kajaza ile nyumba, zikatokea ndimi zilizogawanyika kwa moto, akajaa Roho Mtakatifu. Kwa hapa tunaona kazi ya upepo namba 1, upepo ulimaanisha uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako unakuwa uhai kama nilivyosema hapo. Pia tunaona kazi nyingine ya upepo, unafanya kazi ya kuangusha takataka za kwenye miti. Upepo unafanya kazi ya kuangusha takataka za kwenye miti. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, takataka zote za dhambi zinaondolewa. Yesu asifiwe, zinaondoka ndani yako. Tuone mafuta. Alama nyingine ya Roho Mtakatifu ni mafuta. Yohana wa kwanza 2:27. Ni mafuta yale mliyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yalivyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli. Kwa hapa tunaona mafuta yafundishi, ndio? Kwa hapa mafuta yalikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakufundisha. Haleluya. Tunaona pia kazi ya mafuta. Tuone kazi ya mafuta. Kazi ya mafuta ni chanzo cha mwanga. Kwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utang'aa. Kama ni binti utang'aa, kijana utang'aa ndani ya Yesu. Ndio maana watu ambao hawajaokoka wanakuja kanisani kutafuta wachumba. Kwani kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu unang'aa, Roho Mtakatifu anakung'arisha. Bwana Yesu asifiwe. Pia utaonekana nadhifu, yani msafi. Kwa Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unakuwa unaishi maisha matakatifu, unakuwa nadhifu. Haleluya. Tuone ishara nyingine ni moto. Matendo sura ya 2 mstari wa 3. Ishara nyingine ni moto. Matendo sura ya 2 mstari wa 3. Zile ndimi zikagawanyika zikawa moto. Katika Matendo tunaona wale wanafunzi wa Yesu. Tunaona kazi ya moto ni kuivisha vitu. Kwa Roho Mtakatifu, kazi ya moto ni kuivisha vitu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakuivisha kihuduma. Kama ulikuwa mwimbaji dhaifu dhaifu, unakuwa mwimbaji maarufu, unaenda huko nchi za huko unaimba, kwa sababu yani ni Roho Mtakatifu. Kama ulikuwa mhubiri wa hapa hapa tu, unakuwa mhubiri wa kimataifa, unaenda kwa Marekani, kama Grace hapa anapoendaga na ubiri huko, unakuwa mhubiri wa kimataifa. Haleluya. Pia kazi ya moto ni nguvu isiyoweza kuzuilika. Kazi ya moto ni nguvu isiyoweza kuzuilika. Kwa Roho Mtakatifu Tuone ishara ya mwisho ni maji au mto. Tumesoma Ezekieli 47 mstari wa kwanza, huyu mtu alipokuwa anapima maji au maji, yaani Roho Mtakatifu. Tunaona kazi ya maji ni kukuza mimea. Ukiwa na Roho kukuza mimea, kazi ya maji. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakuza huduma yako. Haleluya. Kama nilivyosema hapo, anakuza huduma yako na kuwa mhubiri wa kimataifa, mwimbaji wa kimataifa. Pia kazi nyingine ya maji ni kuondoa kiu. Kazi nyingine ya maji ni kuondoa kiu. Kwa hiyo Mtakatifu akiwa ndani yako anaondoa kiu ya dhambi. Kama ulikuwa na kiu ya wanaume inaisha, kiu ya nini inaisha. Haleluya. Tusimame. Somo langu limeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Haleluya. Fumba macho yako, hebu tamani huyu Roho Mtakatifu. Haleluya. Fumba macho yako, tamani hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaelekea kuingia mwaka mwingine 25. Tamani hizi nguvu za Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako. Mungu mkuu, asante Bwana kwa neema yako, asante Mungu mwaminifu. Asante Bwana, tumejifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Tusaidie Bwana kuishi maisha matakatifu yanayokupendeza wewe. Pia Roho Mtakatifu nisaidie hata ninapoanza mwaka unaanza tena kesho. Unisaidie Roho Mtakatifu, niongoze, unifundishe, uniongoze Bwana mwaka mzima, hata nitimize yote. Ninajikabidhi Bwana mikononi mwako, nikiita neema yako Bwana ikatuke mahali hapa. Tunaita nguvu zako Roho Mtakatifu, ukatufundishe,